Lakini salamu ya usiku ni tofauti na za mchana, hususani ukiwa haumtambui mtu sura yake. Sasa unapokutana na mtu usiku, inabidi umsalimie kwa salamu hii kwa kusema neno usiku, kisha unatulia, unasikiliza atakujibu au atakaa kimya. Inapotokea amekujibu, anatakiwa aseme neno mchana, na asipokujibu atakuwa amekaa kimya. Sasa neno usiku linamaanisha nini? Neno usiku linamaanisha neno hatari. Kwa unapomwambia usiku, maanake unamaanisha hatari, na anapokujibu mchana anamaanisha salama. Hivyo ukimsalimia mtu ukamwambia usiku, anatakiwa ajibu mchana, manake hatari, manake amani. Anapokaa kimya ni ishara kwamba huyo mtu ni mtu wa taharuki, anaweza akakuvamia kwa namna yoyote ile.